Vita. Inyasio wa Loyola alizaliwa kupigana vita dhidi ya shetani mwovu kwa ujasiri, sababu na unyenyekevu wa moyo akajitoa maisha yake yote kumtumikia Yesu. Oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia Yesu. Oh, ni raha, ni raha.
Kwanza kwa kuadhimisha hii miaka 500 ya Mtakatifu nani? Inyasi wa Loyola. Maana yake tupo kwenye ndoto za mtu aliyoishi miaka 500 iliyopita. Ndio amesababisha mpaka sisi tuweze kukaa hapa leo. Ni ndoto ya mtu huyu mmoja. Nilikuwa naongea na baba pale pale, hata papa wa sasa hivi ni tunda la huyu mtakatifu. Hebu mpige Yesu makofi mengi sana. Imani yangu kwa Mungu, kabla sijamaliza hili somo leo, Mungu atamuinua kijana mmoja mahali hapa ambaye na yeye atakwenda kubadilisha hii nchi, atakwenda kubadilisha hii Afrika na atakwenda kubadilisha dunia nzima. Hamna anayesikia hata mmoja kwamba wengi hapa wamekuja kuwasindikiza wenzenu. Na sasa narudia tena, yuko kijana mmoja hapa ambaye na yeye anakwenda kubadilisha Tanzania, anakwenda kubadilisha Afrika, anakwenda kubadilisha dunia. Nataka nimuone akisema amina kubwa. Yule pale. Kama tuko kwenye ndoto za mtu aliyeishi miaka 500 iliyopita, tuko hapa leo. Baba, nakubaliana kwa imani yangu na imani ya baba paroko na imani ya mapadri na imani ya watumishi wengine walioko hapa, Mungu amuinue kijana mmoja hapa na yeye aweze kuja kuleta mabadiliko ndani ya kanisa. Huyo kijana aseme amen na kumpa Yesu makofi mengi. Hawa ni vijana ambao Mungu aliwavuvia akawapa uwezo. Na namshukuru Mungu, naomba mpigie makofi MC jamani kwa kazi nzuri anayofanya. Yuko wapi? Yuko wapi tena rafiki yangu yule? Yule pale. Mumpigie makofi kwa suti aliyovaa jamani.
Wapi makofi bana?
Amependeza. Huyu namfahamu, yuko pale baraza la maaskofu, ni mwandishi gazeti la Kiongozi. Tutakutana naye kwenye parokia kadhaa. Huyu sasa amesema hata mpaka niombe ruhusa kwake. Leo na mimi nitampiga mkwara kokote akienda bila kunitafuta nitamzuia. Mimi ni mratibu uinjilishaji jimbo la Dar es Salaam. Mada niliyopewa inasema mabadiliko maishani yanawezekana. Hebu naomba usome pale. Mabadiliko maishani yanawezekana. Ndio mada ambayo nimepewa, ambayo tutakwenda kuongea kwa dakika tulizo nazo. Nimeanza na hicho nilichoandika hapo kwamba mabadiliko ya kweli ya mwanadamu yanaanzia kwenye fikra. Ninaomba unisikilize kwa makini kwa dakika nilizo nazo. Kama huwa una usingizi unaweza ukasimama, au kuna mchekeshaji mmoja wa Uingereza anaitwa Mr Bean. Kuna siku alikuwa anasikia usingizi akaweka vijiti kwenye macho ili asisinzie. Ninaomba kama huwa una matatizo ya usingizi na unaona utalala kwa hizo dakika 45, chukua kijiti weka kwenye macho hivi ili usilale. Sema amina. Sababu ninachoongea hapa kinakwenda kutransform maisha yako moja kwa moja. Inaweza ikawa ulishasikia hili somo, vijana wangu nilishaongea nao kidogo, sio kwa level hii, wale wa mabibu na wengine wa vyuo nishaongea nao kidogo, ila nimeona hii mada mliopewa haijaja kwa bahati mbaya. Mabadiliko yoyote chanya kwenye maisha ni lazima yaanzie kwenye fikra. Mabadiliko yote chanya lazima yaanze kwenye fikra. Na hili somo linarekodiwa, niko na wataalamu wangu wa The Servant Media hapa. Ukiandika YouTube The Servant Media kuanzia saa 1 utalipata hili somo live na utajiona na wewe, na unaweza ukaendelea kulisikiliza na kusubscribe. Warumi 12 mstari wa 2. Naongea na Wakristo jamani, si ndio? Kuna mpagani hapa? Wote Wakristo. Warumi 12 mstari wa 2, naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Mnaona?
Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu.
Aha. Ah. Title na nimeambiwa nasema mabadiliko maishani.
Yanawezekana. Warumi 12 anasema msiige mitindo ya ulimwengu, do not conform to the standard of this world, bali Mungu afanye mabadiliko kwa mabadiliko ndani yenu. Kwa kufanyeje? Kwa kuzigeuza, by transformation of your mind, kwa kugeuza fikra. Kwa hiyo mabadiliko ili yaanze kutokea kwa mtu, lazima kwanza fikra zake zibadilike. Tuko pamoja? La, kutokana na mstari, msiige mitindo ya ulimwengu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Endelea. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalopendeza na kamilifu. Powerful. Mabadiliko yakishatokea yakaanzia kwenye fikra, hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua. Kabla mabadiliko hayajafanyika kwenye fikra, kutokea huko itakuwa ngumu, kuyajua mapenzi ya Mungu itakuwa ngumu. Kwa hiyo ili mtu abadilike, lazima mabadiliko yaanzie kufanyika kwenye fikra. Fikra zikibadilika, hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema la kufanya. Nifanye biashara gani? Nisome nini? Nifanyeje? Utajua baada ya fikra zako kubadilika. Kwa hiyo mabadiliko ya kweli ambayo yameanzia kwenye fikra yanaweza kuleta mabadiliko chanya kwa mtu. No, mabadiliko ya kweli ambayo yanaweza kutokea kwa mtu au mabadiliko chanya lazima yaanzie kwenye fikra ya mtu, na wala sio mabadiliko ya vitu, mabadiliko ya sehemu, mabadiliko ya... Nimewaona watu wanabadilisha eneo, wanabadilisha mji, wanabadilisha mkoa, wanabadilisha kanisa, wanabadilisha sijui nini, lakini wako vile vile. Kama fikra za mtu hazijabadilika, hakuna mabadiliko chanya ambayo anaweza kuyafanya kwenye maisha hayapo. Na kwa Afrika hii ni changamoto, na kwa Tanzania zaidi. Fikra za watu wengi, nimesema kabla hujaamua kuchukua hatua yoyote ya kubadilisha jambo lolote kwenye maisha, kwanza badilisha mtazamo wako, badilisha fikra zako. Fikra zikibadilika, unaweza ukabadilisha chochote. Fikra ikibadilika, na sina muda wa kukuambia, ningekuambia habari ya Mwanzo sura ya 11, kuna watu walitaka kujenga mnara wamkute Mungu. Kabla wanaanza, Mungu akashuka akasema, hawa watu hawa hakuna namna wanaweza wakashinda kujenga huo mnara. Mungu akashuka, na ilikuwa bado hawajaanza kujenga, ila walikuwa wamejenga kwenye fikra. Fikra zikishaweka kitu chanya, huwezi mzuia huyo mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukishaweza kubadilisha fikra, unaweza kufanya jambo lolote gumu lililoshinda watu wowote. Na kati ya subject, kati ya somo ambalo kizazi hiki kinatakiwa kifundishwe mapema, tena nyinyi mmechelewa, ni swala la kubadilika fikra. Sababu asilimia kubwa nyinyi tumetoka kwenye fikra negative, tunazungukwa na watu negative. Kibibilia, ukiwakuta watu 12 wamekaa mahali, 10 wako hasi, wawili ndio wako positive kwenye maisha. Hiyo ni calculation ya kibibilia. Kwa hiyo ni asilimia 87 ya watu wako hasi. Kwa hiyo kati ya wote mlioko hapa ambao wako positive na maisha hapa, wanaweza kawa hawazidi 10. Niwaone hao walioko chanya. Ngoja tuendelee, utanielewa, tuendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaonyeshe kwa dakika chache nini kilimfanya Daudi aweze kufanya jambo gumu ambalo liliwashinda watu wote. Nitakuonyesha.
Nini kilimsababisha, kilimsaidia Daudi? Nimeandika hapo bila kukosea kwamba jambo pekee linalowatofautisha kati ya watu wanayeshinda na maisha na wanayeshindwa maisha ni fikra. Jambo kubwa linalotofautisha kati ya winners na losers ni mindset, fikra. Sio mtaji, sio nchi uliozaliwa. Mimi nakwambia ukimchukua Muisraeli sasa hivi kutoka Israeli, nchi ya jangwa, ukamleta Tanzania, mpe miezi 3, anabadilisha mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Mchukue Mtanzania mpeleke Israeli. Au ili shati langu naliona, si ndio? Lina miaka 2. Nikienda kumpa mtu fulani hapa ambao fikra zake ziko nikampa ili shati, baada ya siku 2 utaliona shati limechafuka, halifai tena. Nini kinasababisha? Fikra zake, shati litaendana na anavyowaza. Shati litakuwa vile vile kama anavyowaza. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nisiende kwa umbali sana, nitarudi. Fikra nishawaambiaga vijana wangu Mabibo na waona hapa. Kiingereza inaitwa mindset. Sema mindset. Sema mindset. Sasa mimi nafundisha kitu kinaitwa construction. Na topic mwaka wa pili chuo kikuu nawafundisha topic inaitwa construction au building material. Sasa hili neno fikra au mindset, ninapowafundisha mimi vijana, mindset ni mtizamo. Ni fikra, sorry, mindset ni fikra, lakini mindset ndio inatengeneza mtizamo wa mtu. Nitarudi hapo. Sasa hili mindset ni mgawanyiko wa maneno mangapi? Mawili. Huwa nawafundisha vijana wangu kitu kinaitwa concrete, setting of concrete. Kuna initial setting na final setting of concrete, zege. Sasa mind, fikra, set, mindset, mindset ni fikra, set ni kuganda. So fikra ganda, fikra mgando, fikra mgando, mindset, fikra, setting kimaterio ni kuganda, final setting, initial setting of concrete. Kwa hiyo mindset ni fikra, fikra zilizoganda. Sasa zinaweza zikaganda chanya au zikaganda hasi, lakini zimeganda. Kwa hiyo setting ni kama zege. Hili ni zege, hii kola mnaona, hii ni zege imesha set. Kuibomoa hapa unahitaji nyundo, hata nyundo yenyewe hautaweza, si ndio? Kwa sababu imefanyaje? Imeganda. Sasa fikra zenu hapa zimeganda. Kuganda sio mbaya, lakini inaweza kuganda hasi au chanya. Hebu mtikise mwenzako mwambie kwako imeganda vipi, hasi au chanya? Mtikise. Lakini zote zimeganda. Imeganda hasi au imeganda chanya? Hapo ndio nataka niwasaidie leo. Kwa hiyo mindset ni fikra zilizoganda, zimeganda hasi au zimeganda chanya. Kubomoa unahitaji neema. Mimi nawaambia kuna mstari ukifuatilia, no, nimeandika kwenye kitabu nadhani. Kuna mahali nimeandika chapter moja. Nimesema usimwekee Mungu mipaka. Biblia inatuambia kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 10, wakamwekea Mungu mipaka. Jamani, Mungu anaweza kuwekewa mipaka? Aliwekewa mipaka kwa fikra. Wana wa Israeli walimwekea Mungu mipaka. Fikra zinaweza zikamwekea Mungu mipaka. Wana wa Israeli, kumbuka, ilikuwa kipata matatizo wanataka kurudi wapi? Misri. Wanakumbuka nyama, matikiti maji, na mlekula nini sasa hivi matikiti na tikiti, wanakumbuka za bure, matango, fikra. Sasa kwa Afrika sikulaumu, kwa Tanzania sikulaumu. Fikra za vijana wengi zimeganda hasi, sio kwa sababu ya makosa yao, ni malezi, ni mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu. Nilikuwa nawaambia sasa hivi vijana kwa naongea nao kule, Hakuna kijana ambaye anazaliwa anakuja chuo kikuu, wazazi wake wanamwambia, mwanangu, tafuta kozi ambayo ukimaliza utaajiri watu. Wote wanaambiwa tafuta kozi ambayo utapata ajira. Sema fikra. Sema fikra. Kuna mtu ameandaliwa hapo kuambiwa soma kozi ambayo utaajiri watu? Kuna mtu ameambiwa? Wote wameambiwa tafuta kozi ambayo utaajiriwa. Na nataka niwaambie habari mbaya, mnajua sijaandika statistic. Hali ni mbaya ya ajira Tanzania, mnajua hiyo. Wanaomba kazi watu watatu, wana apply watu 3,000. Kama fikra zijabadilika, mmeenda na maji wadogo zangu. Lakini nchi ina fursa, ila vijana hawajawa trained, fikra zao zinawaambia hata kama unalipwa 100,000, mradi umevaa tai unaenda posta, inatosha. Hata kama unalipwa 500, mradi nimevaa tai, ana mkopo, kila kitu mkopo. Wakati angeweza kulima nyanya, hakuna kodi, akalima bamia, hakuna kodi, akalima ndizi, hakuna kodi, akaanza kuuza, akapata 300,000 kwa mwezi. Lakini akili, mindset zimeganda hasi kwamba lazima niajiriwe. Hebu shika kichwa chako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba kabla somo halijaisha, fikra zangu ziwe zimebadilika leo. Amen. Mpige Yesu makofi mengi sana na vigelegele sana. Hicho ni kipande kimoja cha fikra zimeganda hasi. Ukimaliza, vijana wengi wanamaliza wanatembea na mabahasha, si ndio? Niliwaambia hawa vijana walioongea siku moja, kuna dada moja yuko ofisini kwetu. Tunakula matunda, anatuzia matunda. Anaitwa Esther. Minimum tuseme kwa siku anauza vile vipakti 50. Sababu sisi tupo pale ofisini tupo kama 30. Idara yetu wanakula matunda kwa siku tunaweza kusema 15. Sasa achana na idara zingine. Kwa hiyo anaamka saa 10 anaenda soma Bible kule mbele pale wapi? Ile soko linaitwaje? Wapi? Sio Kariakoo hili hapa. Okay. Buguruni. Ananunua matunda saa 10, anakuja nayo na kagari kake kanani kale kamkokoteni pale. Anaweka pale ya wiki nzima. Sisi anatuzia 2500, unaweka mchanganyiko ya 2000 2500. Tuseme tu kwa siku auze 50 au nichukue 50. Sababu ndio minimum, nawaambia kweli. Anauza na dagaa na nini? Ni mfanya usafi. 50 tuchukue 200, 2000 mara 50 shilingi ngapi? Laki kwa siku. Kwa mwezi? Semeni milioni 3, hata mshahara wangu usifikie. Alipi kodi, hafanyi chochote. Anauza matunda 300,000, kajenga nyumba. Ni msichana wa kawaida. Kajenga nyumba. Lakini kuna mtakatifu hapa amemaliza degree, anatembea na karatasi mpaka leo. Shida iko kwenye nini? Fikra. Fikra mganda, sikulaumu wewe. Na mfumo wa nchi wa elimu unasema ukifeli darasani una akili. Kati ya bomu ambazo tulikuwa tulipige hilo, kwamba ukifeli darasani una akili. Nani kasema? Hakuna mtu ameumbwa duniani hana akili. Ni kwamba ulijui hilo somo, na inaweza ikawa umesoma hilo somo kwa sababu ya mkopo tu, si kwamba una akili. Wewe una akili, umeenda kusomea kitu ambacho sio chako.
Waambie baba, waambie, waambie.
Kama unataka kupiga makofi piga, kama hutaki tulia.
Ua kabisa.
Kikubwa dozi ingie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mnanielewa? Sema mindset. Mimi nawaambia wadogo zangu, hicho kitu sio kidogo kuondoka. Huyu rafiki yangu ananipiga picha hapa, nimseme tu maana niangalie. Huyo amemaliza degree ya statistics. Huyo akakataa kuajiriwa. Huyu hapa the servant media huyu akafungua na nianza kupiga picha. Wewe ukimwona hivyo unaweza kusema mshamba gani huyo? Kumbe hata wewe hata la saba hujamaliza, unamwangalia unamuona anapoteza muda.
Kweli.
Statistician huyo hapo, statistician. Hajaiomba kazi. Anasema nitapiga picha. Alipi kodi huyo rafiki yangu? Hata hiyo utaifuta kwa sababu una rekodi. Sababu ufuti ulipi kodi wewe.
Kodi atalipa.
Ana rekodi, ana maaskofu alikuwa anamrekodi mbingu, anapata vihela vyake, alipi kodi. Wewe wapiga picha wote unawadharau.
Sasa tembea, ajira hakuna wadogo zako, lakini kuna fursa kwenye nchi. Mindset zilizoganda hasi kutoka ni neema ya Mungu. Kama unabisha kabomoa hilo zege pale uone. Utaweza? Hiyo ndio setting of concrete. Kuganda kwa zege. Zege kuanza kulibomoa sio mchezo. Na mimi hapo nitajitahidi tu, si kama nitaweza kubomoa, lakini ni kazi kubomoa. Kwa sababu kuna watu wako hapa wanasema mimi sijasomeshwa. Yaani yuko hapa ni mzee kabisa, sasa hivi ana miaka 27, analaumu wazazi wake hawajamsomesha. Yuko hapa. Mbona ufanye kazi baba yako akunisomesha?
Tunaweza tukamwona asimame.
Sasa niendelee. Unaona hichi kilicho hapa, hii ni nini? Mindset. Mindset ndio inatengeneza attitude ya mtu, mtizamo. Attitude inatengeneza behavior. Behavior inasababisha action, matendo yako. Action, results. Results, performance. So huwezi, you cannot change performance kama huja change mindset. Huku performance lazima iwe mbaya kama attitude ni mbaya. Kwa hiyo mtizamo, mindset ndio unaangaliza, unatengeneza mtizamo wa mtu. Mindset unatengeneza mtizamo, attitude. Attitude inatengeneza tabia, behavior. Behavior inapeleka kwenye action, unaanza kuweka matendo. Matendo yanatengeneza results. Results, performance. Imeanzia kwenye mindset. Niliwaambiaga hapa siku nyingine wale vijana wangu hapa. Bakhresa fikra zake zilivyo, alipoangalia foleni za Dar es Salaam, mtizamo wake ukamwambia Dar es Salaam kuna foleni, tafuta behavior, tengeneza baskeli ambazo zitapita katikati ya foleni, sawa, uza barafu kwa sababu Dar es Salaam ni joto. Akavitengeneza vibarabara, vibaskeli ambavyo vinapita katikati ya nini? Ya foleni. Ni tajiri bilionea, sio bilionea? Hivi yeye akienda asubuhi kuomba, Muislamu yule anaenda saa 11 kuomba, anaomba foleni ishe au iendelee kuwepo? Sisi tunaomba ishe, nani Mungu atamsikia unadhani? Yule ameajiri watu karibia 30,000, sala ya nani itasikika? Eh? Ameajiri watu wengi. Na siku hizi alipokaa akabuni tena. Akabuni fridge ambayo unaivaa. Unaona wale wanavaa fridge, kama kadogo ka fridge, kana nani kule? Kana barafu, anatembea naye. Halalamiki hamna ajira. Tatizo la foleni kwake imekuwa fursa. Sema mindset.
Mindset.
So mindset inapeleka attitude, mtizamo. Ndio maana akasema mgeuzwe, mfanye mabadiliko kwa kugeuzwa fikra zenu. Hapo ndipo mtakapojua mapenzi ya Mungu yanafahamika kwa kuchange kwanza mindset. Mindset ikibadilika, mtizamo wako unabadilika. Mtizamo ukibadilika, behavior inabadilika. Behavior ikibadilika, action, matendo yako yanabadilika. Matendo yakibadilika, matokeo yanabadilika. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele na shangwe. Maana yangu ni nini sasa hivi? Usikimbilie kubadilisha results, badilisha mindset. Tuko pamoja? Usikimbilie results, badilisha mindset. Mindset is everything. Unaona leo nilivyo wewe? Mindset is everything. Mtu yoyote ambaye amebadilisha mtizamo anaenda juu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mindset is everything. Sasa nataka niongee mambo mawili kwa haraka sana. Mtazamo chanya. Siku zote unasema I can do it. I can. Naweza. Huo ni mtizamo chanya. Mtizamo hasi unasema I can't do it. Ukisikia mtu anasema siwezi, huyo ameganda hasi. I can't do it. Fikra zilizoganda kwa mgando wa mambo hasi ni vigumu sana kufanikiwa kwenye maisha. Hata uombewe, mimi nakwambia, hata uende kwa mtumishi akakuwekea mikono mpaka kichwa kikawa kidogo, kama umeganda hasi kutoka uwezi. Na kuambia ukweli, unaweza ukahama ukabadilisha sijui nini, Fikra zisipobadilika hakuna matokeo chanya. Sasa mtizamo wako utakuwa hasi, matokeo hayaji. Yaani unaanza kuhangaikia na matokeo. Badilisha kwanza fikra kimaandiko. Huwezi kufanikiwa chochote. Ukishasema mimi siwezi, I can't, unasababisha kila kitu kilicho ndani yako kishindwe kufanya kazi. Hakuna nguvu zitakazokuwa generated kutoka ndani yako zitakazokusaidia kufanya kazi. Ukishasema I can't, na Mungu naye anatulia, akili inasimama. Jaribu hata siku moja, jaribu wewe. Nilikuwa naongea hapa na rafiki yangu hapa, tukiwa hapa, swala la mathematics, mindset, mathematics and mindset. Wengi wakiwa form 1 wanaanza kuambiwa aisee, hesabu ni ngumu. Hesabu, hesabu ni ngumu. Kuna kitu kinaitwa integration, kinakuwa kama nyoka hivi. Ukiwa form 1 ulishaambiwa inakuwa kama nyoka integration, hesabu, kichwa kinafunga. Mimi nilikuwa mtaalamu wa hesabu, nimewafundisha vijana hesabu form 1, form 2. Watu si kwamba hawajui hesabu, walishaambiwa hesabu ni ngumu. Kwa fikra zimeganda kwamba hesabu ni ngumu, basi akili inagoma. Akili haiwezi. Ukishaiambiwa ngumu ifanye nini tena? Ndivyo unapo chochote ukishasema siwezi, akili inafanyaje? Ina block. Hakuna nguvu zinakuwa generated ndani mwako. Ungeambiwa soma hii course ili uweze kuajiri watu, ungewaza tofauti. Kama unabishi, waangalie Wachaga. Angalia Wachaga. Wachaga fikra zao wamekuzwa kwenye familia kwamba lazima uje kuleta hela nyumbani, na kabla hujajenga kwenu, hujajenga da, lazima ujenge kijijini. Mchaga mmekaa naye darasani pale, anakuangalia hivi, anawaza namna ya kukuuzia biashara. Nenda sehemu yoyote mpya Dar es Salaam, wako Wachaga. Wachaga wangekuwepo hapa, wangepiga makofi na vigelegele. Wachaga kokote nenda utakuta Mchaga. Uongo kweli? Nimezunguka hii nchi kila mahali, Mchaga utamkuta. Ana hardware. Mnyaturu mkuti. Mimi ni Mnyaturu. Mnyaturu hayupo. Mchaga yupo. Nenda Makabe, nenda sehemu zozote mpya, nenda. Nimeenda, nina mashamba kule Kilimahewa, ndani yuko Mchaga na duka la hardware ndani kule. Kwa nini? Kafundishwa toka mtoto biashara, biashara mwanangu, biashara. Kichwa kimebadilika, akikaa darasani anaona fursa, akikuangalia hivi anaona huyu anaweza kamuuzia kuku, huyu anaweza kamuuzia pipi. Yuko darasani anauza pipi. Mnyaturu na mtu mwingine mmekaa pale mnakula pipi, mnasubiri kuajiriwa. Mchaga amekaa pale anajua hapa lazima nitoke. Nilikuwa naongea na nani? Na mtumishi hapo, tulikuwa tunaongea nao wakati tunakuja. Chris Mauki huyu. Huyu ni rafiki yake, alikuwa anamtania Chris Mauki, anamwambia sasa Chris Mauki bado unafanya na UMC, ni doctor. Akamwambia hujui huyu ni Mchaga. Ni Mchaga. Nini kimetokea? Wachaga wamependelewa sana. Sio kupendelewa, ni nini? Kamata kichwa chako tena, kamata kichwa chako tena. Kiminyeminye, kiminyeminye, kiminyeminye. Kichwa kiminye kisema wewe funguka, funguka. Kipige. Usikiogope, piga. Gonga kwa nguvu. Nimekupa ruhusa, kipige kwa nguvu. Jamani, mimi nakupa ruhusa kitandike. Kipige cha kwako. Cha kwako kipige kwa nguvu. Utaona mpiga mwenzako. Ukishasema siwezi, unajiwekea mpaka kujaribu. Hebu sema mimi najifunza chochote. Likija tatizo gumu kwenye maisha yako. Kwenye kitabu hapa nimeandika page moja. Kuna haya masomo 50. Yote yanaongelea kuhusu kubadilisha fikra, mahusiano na nini. Kuna kipengele hapa nimeandika mbinu za kutatua matatizo magumu. Sasa mdogo. Somo la 14, mbinu bora za kibibilia za kutatua matatizo magumu. Ninamuongelea Yesu. Wamekutana watu 5,000. Wakamwambia Bwana, waage waende wakajitafutie chakula. Yesu akamwambia, wapeni nini? Wakasema huku ni nyika tupu, tutatoa wapi chakula cha kuwapa watu wote hawa? Yesu akamwambia, waketisheni chini kwenye majani. Wamesema ni pori, nyika maana yake hakuna majani. Unajua nyika ni jangwa. Yesu anawaambia waketisheni kwenye majani. Mbona wanaongea lugha mbili tofauti? Sema fikra. Wakati wewe unaona tatizo, mwenye fikra chanya anaona majani, anaona fursa, anaona hawa watu hapa nitapata hela kwao. Ni fikra. Yesu akamwambia wawekeni makundi makundi, 50 50. Matatizo magumu yanatatuliwa kwenye mafungu mafungu. Usio kaniuliza nataka mtaji shilingi ngapi, hata Hata hujui unachoomba. Siku yoyote likija tatizo kubwa kwako, tulia. Nimeandika hapa step. Kama unakunywa kahawa, koroga kahawa, weka na majani kidogo, tulia, alafu fanya kama unasahau kidogo, unaangalia TV. Tatizo liko, umelikalisha chini. Baada ya muda unaanza kuona majibu yanaanza kuja. Sasa una panic, mama yangu hii, watu 7,000, watu 7,000. Niketishe chini, mwambie mwenzako niketishe chini. Tuendelee, muda unaenda. Huyu jamaa anaitwa Henry Ford. Yale magari ya Ford si kama siku hizi hapo. Ndio huyu alizindua Henry Ford. America industrialized, founder of the Ford Motor Company. Alifariki akiwa na miaka 84. Alitoa msemo maarufu sana duniani. Msemo unasema hivi. Soma wote. Akamaliza. Msemo maarufu dunia nzima. Whether you think you can or you think you can't, you are right. Yaani wala hujakosea. Sababu utapata majibu ya kile ulichokisema. Wala una makosa. Ukifikiri naweza au ukafikiri huwezi, uko sahihi. Maana yake utapata matokeo ya kile ulichokisema. Yote yatakuwa majibu. Kwa hiyo huna makosa. Huyu mnamfahamu huyu? Kilichompeleka Ikulu ni huo msemo. Yes, we can. Usiudharau msemo. Usidhani ni msemo wa kawaida. Yes, we can. Yes, we can. Waamerika wakamwamini Mwafrika mwenye asili ya Kiafrika akapata Marekani, rais wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika alikuja na msemo unasema yes we can. Wakasema tunamtaka huyu, wakampa urais. Mpeni, pigeni makofi, pigeni makofi. Anasema yes we can to opportunity and prosperity. Yes we can. Anaongea kwa jazba. Watu wakasema huyu kijana tumpe urais. Hebu ungeenda kusema ngoja nitajaribu, si siwezi. Nani atakuamini? Kwa haraka haraka niongelee fikra za Simba. Sasa sio Simba inayecheza baadaye, fikra za Simba mnyama.
Ndio hiyo hiyo Simba, Simba ni Simba baba, usikwepe.
Ngoja ninywe maji yangu kidogo, jamaa naona ananichokoza.
Ehe, shushia kabisa, tutoe lawama. Refa oh, refa, refa, refa.
Sasa Simba, fikra za Simba. Simba, ndugu zangu, Simba ana fikra za tofauti sana. Mnamwona Simba hana sifa ambazo wanadamu na wanyama wengine wanazo. Hana. Sio mrefu, sio mkubwa, sio hana uzito mkubwa, lakini fikra zake, akimwangalia tembo, fikra yake alivyozaliwa, anaona chakula. Hana kingine. Yaani akimwona tembo anaona kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sala ya chakula, Mungu wangu, ninakushukuru kwa chakula ulichonipa. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana. Hana cha kushindwa. Ndio fikra ya Simba. Na ndio maana Yesu mimi ni tembo wa kabila la Yuda. Sasa tembo analiwa na simba. Yesu akasema mimi ni simba wa kabila. Angalia, simba anakutana na faru, hakimbii. Jamani, huyu faru huyu. Si faru huyu? Na simba.
Mwenyewe
Nani mkubwa? Nani ana nguvu kubwa?
Paulo
Faru. Lakini simba akimuona anasema asante Mungu, chakula kimekuja. Check. Mwaka wangapi wale, kuna mtu tulikuwa naye Mwanza mwaka 2000 na niliongelea kuhusu hili somo. Nikiwa pale jukwani Mungu akanipa revelation kwamba unaona hii. Hii ni degree ya kwanza. Hii ni degree ya pili. Hii ni PhD. Simba hana hata degree moja, angalia. Hana hata degree moja wala PhD yake. Hana. Kuna watu hawana degree, hawajasoma huko la saba, lakini wanaenda kukuajiri wewe. Nikutajie mmoja. Ngoja nisitaje majina ya watu sababu inarekodiwa. Hata huyu mnayempenda huyu ambao ni role model wenu, mnamjua Tanzania, role model wa vijana wengi. Amesoma yule? Amesoma?
Hamna, alikimbia.
Radio yake imeajiri watu wangapi? TV yake imeajiri watu wangapi? Kijana wa hapa Tandale tu, lakini amewazidi maprofesa wengi.
Profesa wanalala na njaa, na wajua tuko nao ofisini. Angalia, angalia, angalia simba jamani, hicho kimo mnakiona. Usije ukasema sijasoma, usije ukasema kwetu maskini. Angalia kako huku, lakini anaona chakula. Angalia huko, angalia. Hao mjaona, mnaangalia movie nyinyi. Angalia, anamla huko. Hii PhD ya nini? Mbona ufanyii kazi PhD? Sasa tofauti iko hivi. Tembo akimuona simba anaona naliwa. Simba akimuona tembo anaona chakula. Ndio tofauti ulipo. Mnanisikia? Tembo akimuona simba anasema naliwa. Simba akimuona tembo, ndio tofauti uko hapo. Ukishasema siwezi, unaliwa. Mimi nakwambia unaliwa. Hakuna nguvu zitakosa kuwa generated ndani yako kukusaidia kufight. Ukishasema maisha ni magumu, kweli yatakuwa magumu. Hata akili, mawazo hayatakuja, akili haitakuja kukusaidia kutoka. Angalia anauliwa huko. Kaangalia, mimi nimekaa Serengeti, nimekaa Mikumi, nimekaa Tarangire, nimekaa Manyara. Babangu alikuwa anahamishwa. Nimewaona simba kwa macho. Haya basi, angalieni hata movie. Sio kasema mwalimu wangu. Simba analiwa utembo. Kaangalia kalivyo kadogo. Kwa nini asitumie mkongaji kumrusha? Sababu anajua analiwa, anaweka mkia chini. Mtikise mwenzako, mwambie amka, amka, amka. Mtikise, mwambie amka.
Amka wewe, amka.
Angalia. Angalia. Angalia hili lina PhD. Hiyo na degree moja, mbili, degree ya kwanza, degree ya pili. Jamaa hata degree moja anasema leo nakutafuna, unaenda wapi? Jamaa anaweka mkia chini na ma PhD yake. Leo kama mjakasirika, angalia. Jamani hatari sana. Mpige makofi simba, usiogope. Sio simba inayecheza baadaye.
Jamani, pigeni makofi kwa Simba. Simba, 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 Simba.
Mimi nawaambia ukweli. Huyu pundamilia angejijua ni nani, akasimama. Na mnajua simba, si ndio? Wanasema simba ukisimama hivi hakufuati. Huwa siku yote, mimi nawaambia ukweli, hakufuati. Anaangaliaga muoga. Si mnaonaga anamtafuta huyu, anamtafuta, anamwangalia, akimtafuta, akimuona muoga ndio anadili naye.
Panda umeona.
Mimi nakwambia kutana na simba, simama hivi, hakufuati.
Ujasiri baba.
Ndio hicho sasa. Ndio hiyo. Ndio nakasema mindset, attitude, behavior, results, performance. Ujasiri unatoka wapi? Wakati unao uwezo ukiwaleta wa Kenya, sorry baba yule yuko Kenya pale, mlete Mkenya Tanzania. Uone. Kwa nini hoteli zote za kimataifa wako wa Kenya sio Tanzania?
English baba.
No, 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 no. Sorry about English. Sio kila kuna jamani, oh haya, ngoja, amesema English sawa. Mmewaona Wachina huko, mmewaona? Kuna Wachina wako Kariakoo, hajui Kiingereza, hajui Kiswahili. Na anafanya biashara Kariakoo. Mmewaona? Usianze naona hiyo, usiseme English mzee. Wako Wachina Tanzania, hajui Kiingereza, hajui Kiswahili. Wewe unaogopa Kiingereza kwenda Kenya. Tunaongelea attitude, aggressiveness. Aggressiveness. Cheki, pundamilia nalio linakimbia wakati lina nguvu. Muda najua mtaniongeza. Cheki. Pigia makofi tena simba, pigia. Sio simba yule anayecheza baadaye. Huyo hapo pigia makofi. Cheki, yanakimbia, mimi ananiuzi kweli.
Sio hayo tu baba, hata Yanga anakimbia.
Yaani majitu makubwa. Hayo mawili sangeza kumchangia. Yana nguvu. Vijana wako hapa wana nguvu kabisa kuleta mabadiliko, lakini anakimbia mama. Eti siyasoma. Kuna huu msemo maarufu, no matter the economy of the jungle, the lion will never eat grass. Haijalishi uchumi wa nchi ukoje, simba hata kale majani. Ameapaga hivi. Nataka kijana mmoja atakaye hapa hivi, haijalishi uchumi wa nchi utakuwaje, sitakuwa maskini mimi kwenye hii nchi.
Haleluya.
It is not pride. It is just what I am. So pride. Nataka leo watoke vijana wawili tu wenye hasira, wawili ambao watasema, Mungu umenileta Tanzania, nchi imejaa maziwa na asali, niko tayari. Baba zangu walikuwa maskini, mimi kuanzia mimi kwenda mbele hata tokea maskini tena. Yuko wapi kijana mmoja? Nimuone mmoja. Asante, mpe Yesu makofi ya juu.
Piga makofi.
Wengine hata wakusindikize. Mimi niliapa, ndugu zangu, nimetoka familia ya kimaskini sana. Mimi mtoto wa 8, tupo 11 timu ya mpira, hatuna leseni. Mwenye degree, aliyokuwa na degree moja ya kwanza alikuwa mimi. Sisemi kwamba nina akili nyingi. Mimi nilikuwa mtu wa kawaida. Kuna vitabu vitatu. Ninapoongea habari ya kusoma vitabu, ninaongea kitu kikubwa sana kuliko 5,000 unayeongea. Nilisoma vitabu vitatu nikiwa form 2. Form 2 mwaka 97, ilikuwa mjazaliwa wengi hapa. MC ulikuwa uko umezaliwa?
Mimi 78 nimepigana vita vya Uganda baba.
Nikasoma vitabu vitatu, aliniletea kakaangu mmoja. Kimoja kinaitwa Think Big, Ben Carson.
Nakikumbuka hicho.
Cha pili kinaitwa Gifted Hand. Cha tatu The Big Fish. Vimebadilisha maisha yangu. Mtizamo wa maisha.
Barikiwe sana.
Sasa tunapoambia vijana kusoma vitabu, wanajua mtumishi anataka shilingi 5,000. Mimi wala sihangaiki nazo, wanajua huyo. Nataka vijana wabadilike. Vijana wa nchi hii wanakula chips vya kutosha, hawana kitabu. Msomi mzima amesoma miaka 3 chuo kikuu cha DAR-ES -SALAAM, hana kitabu hata kimoja. Anajiita msomi. Miaka michache ijayo tutatofautiana kwa elimu tulizonazo, knowledge tulionayo.
Chips na mihogo.
Acha kula chips. Nimekuja kuwapa ofa ya vitabu hapa 5,000. Nataka vijana mlioko hapa mbadilike. Ndio maana nikakwambia ukisoma hivi vitabu usipobadilika nidai hela, nitakuongezea na hela nyingine. Sasa utasema na hela yangu ya chips hapa. Haya, kale hiyo chips saa 8 usiku unaenda chooni. Lakini soma kitabu, maarifa hatabadilika milele. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Makofi jamani tafadhali.
MC namalizia fikra za Daudi, fikra za Daudi.
Umebakiwa na muda kidogo sana.
Namalizia fikra za Daudi. Yaani hapa kwa somo hili hata usipoenda kuangalia mechi. Tena ninashangaa utapata wapi ujasiri wa kuangalia wakati kichwa kinauma kwa mambo uliyofundishwa. Ingetakiwa ukalale ukajichimbie ndani, ukaanza kutafakari.
Escort ya polisi inahusika.
Namalizia Wafalme wa Kwanza, Samueli wa Kwanza sura ya 17. Anasema Daudi, tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Aha. Aha. Si mnajua hii habari? Habari ya nani? Goliath. Ametisha watu. Kijana wa miaka 17, 18, 19, 20, akawaambia 17, akawaambia no, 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 no. Asiogope mtu. Asiogope mtu. Mimi I can, nitakwenda kumtandika. Kakaangalia kijana kenyewe. Umekaona? Angalia na Goliath. Umeona? Haka ndio anasema katampiga huyo. Achana na fikra, mimi nakwambia achana na fikra zilizobadilika. Fikra ikibadilika hakuna cha ukubwa. Mnafahamu mstari mmoja unasema sio wote wenye nguvu washindao vita, sio wote wenye spidi, sio wenye akili wanaofaulu kwenye maisha, bali wakati na muda wamepewa wote. Sio msomi anayefanikiwa, sio mwenye akili. Angalia. Haya, hiyo labda hujaelewa. Angalia. Haya, hiyo hujaelewa. Angalia hiyo. Kagoli haka ndio kanani? Ka Daudi. Huyu ni Goliath. Lakini angalia haka. Anasema mimi ninakwenda kumpiga hapa. Mimi I can. Naweza. Sura 23. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Filisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakafanyaje? Hizi ni sifa mbili, nitamalizia haraka haraka. Sifa mbili za watu wenye fikra mgando hasi. Fikra ya kwanza, wanakimbia matatizo. Fikra ya pili ni waoga. Nikwambie kuhusu kukimbia. Sifa ya kwanza za watu wenye fikra hasi, Siwezi, I can't. Wakakimbia. Okay. Wanakimbia matatizo. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wenye fikra hasi hawawezi kukabiliana na matatizo. Ni wazuri sana kwenye mbio. Wakisikia somo gumu wanakimbia. Wakisikia mathematics ngumu wanakimbia. Wakisikia maisha magumu wanakimbia. Wakisikia wao hawana shida, hawafikiri. Kazi yao ni kukimbia. Ukishamuona huyo mtu ujue fikra hasi. Hawako tayari kukabiliana na changamoto. Suluhisho rahisi kwao ni kufanyaje? Kukimbia. Goliath, Daudi, Biblia inasema Daudi akamkimbilia Goliath. Akafanyaje? Ungekuwa wewe ungesema nakupiga kwa jina la Yesu, nakupiga kwa jina la Yesu, nakupiga kwa jina. No, yeye alimkimbilia akampiga kombeo moja Goliath chini. Moja. Hakukimbia, alimkimbilia. Maana yake nini? Matatizo yanatakiwa kufanyaje? Kuyakimbilia. Impossible. Leo nataka uchukue wembe. Unakata hili neno I am impossible, unakata inabaki possible. Unachana unabaki possible. Jambo la pili, MC namalizia, ni waoga. Na wale watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakafanyaje? Wakaogopa sana. Uoga ni sifa kubwa sana ya watu wenye fikra za hatuwezi. Wanaogopa kila kitu. Wanaogopa hata vitu ambavyo havipo. Wana maneno mazuri ya kujitetea. Unajua bana, sijawahi jaribu. Unajua watu wa pale kila ukifanya kina biashara inakufa. Unajua, na kati kuna watu wanatajirika hapo. Unajua bana, mazingira sio mazuri. Unajua bana, ukiusikiliza, wazuri kweli kwenye kulala nini, kujielezea. Mnawafahamu wakoma wanne? Wale wakoma wanne mnafahamu kwenye Biblia? Walikuwa wanakufa na njaa. Wachungaji wanakufa na njaa, mapadri wanakufa na njaa, maaskofu wanakuja na njaa, maprofesa wanakufa na njaa, watu wanakufa na njaa. Wakoma wanne walikuwa wametengwa, wakasema sisi tukikaa hapa tunakufa, tukienda kwa Washami tutakufa, lakini kule afadhali twende, wakituweka hai tutakula chakula, tukifa tutakufa. Wakafunga safari. Walipopiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, Mungu akawasikizisha kishindo cha mafarasi. Wale watu wakakimbia. Wanawakimbia nani? Wakoma. Hawana silaha, hawana bunduki. Swali langu kwa watakatifu mlioko hapa, wangeendelea kukaa wangekufa, si ndio? Wakachukua hatua. Nilichojifunza kwa miaka michache niliyotembea na Mungu, ukipiga hatua moja naye anapiga, ukipiga ya pili naye anapiga, ukisimama naye anasimama. Uamuzi ni wako. Unaweza ukafa na njaa, tukasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe tatizo umeshinda kuchukua hatua. Tikise tena mwenzako, mwambie amka, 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 amka.
Amka, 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 amka.
Hesabu 13:31 inasema hivi. Habari ya wapelelezi. Tunafahamu wapelelezi walitumwa wangapi? 12 kwenda kupeleleza nchi, si ndio? Wakarudi 10. Wakasema hatuwezi. Hapo 12:31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, ukisikia hatuwezi ni fikra za watu zilizoganda hasi. I can't. Wakasema hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana, malizia, wana nguvu. Nani kawaambia? Kani mnaambiwa wenye nguvu ndio wanashinda. Mbona simba hana nguvu kama tembo lakini anamuua tembo? Wana nguvu kuliko sisi. Kani mnaambiwa wenye nguvu ndio wanashinda? Wana nguvu kuliko sisi. But angalia walichosema kwa Kiingereza. But the men who had gone up with him said, we can't. We can't attack those people. They are stronger than we are. We can't. We can't. Obama alisema, we can't. Then, tafsiri nyingine. Then the men who had gone up with him said, we are not able to go against the people, for they are stronger than we are. Tafsiri nyingine inasema, so nakwambia can't is a terrible word. Can't is a terrible word. It has to be taken out of your vocabulary. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Caleb alienda pamoja. Angalia fikra ya Caleb, Hesabu 13:30. Angalia Caleb alisemaje? 1 2 3 twende.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
Akasema
akasema,
hamtaki kusoma, ngoja nitasoma mwenyewe, nyamazeni. Haya. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, Twaweza kushinda bila shaka. Asante, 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 asante. Nitakuombea muda si mrefu. Twaweza kushinda bila shaka. Haijalishi hali ya uchumi ni mbaya, haijalishi watu wanakufa na njaa Tanzania, ninaweza kushinda bila shaka.
Piga makofi kwa kweli.
Angalia tafsiri nyingine inasema Caleb alinyamazisha watu mbele ya Musa akasema, twende mara moja tukaimalaki nchi hiyo, kwa maana tunao uwezo sana wa kushinda. Hiyo ni fikra. Wamepeleleza nchi, wanaangalia kitu kile kile, wote wanaona kila kile, lakini hawa wanasema hatuwezi, wawili wanasema hatuwezi. Nini kimewatofautisha? Fikra. Caleb interrupted God, called for silence. Akaita jamani, tulieni, tulieni. Before Moses said, let us go up and take the land. Now we can do it. Sio msemo wa ubao. We can do it. Let us go up at once and occupy it, for we are well able to overcome it. Well able to overcome. I know we can do it. We are strong enough to conquer it, because we can definitely conquer it. We should be more than able to conquer it, for we shall surely overcome it. Hizi ni tafsiri tofauti tofauti kwenye hilo neno ambazo nilikuwa naziangalia. So change your mindset. Change your mindset. Ukiwa change your mindset, kuna mwanga utaanza kumulika kwenye fikra zako. Mimi nakwambia utaanza kuona uwezo unakuwa generated kutoka ndani mwako. Utaanza kutafsiri mambo tofauti tofauti. Utamlaumu baba ambaye hajakusomesha, utalaumu mama ambaye hajakusomesha, utalaumu serikali hakuna ajira. Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, nakaribia kuacha kazi, naona kuna fursa nyingi mno nje. Nikichomoka hapa miezi mitatu mnanitafuta mnipate, nikirudi sio mimi. Kata neno I can't, toa ile T, ibaki I can do it. Mindset change, kombe linakusubiri. Huwezi kupata kombe mindset haijabadilika. Forget it. I'm telling you. Nakuambia hakuna kitu Mungu alistruggle kama na wana wa Israeli ambao fikra zao zilikataa kubadilika. Akasema nitaongozana nao watu mpaka lini? Wameshindwa kuniamini. Vijana mnanisikiliza? Badilisha mtizamo wako kwenye maisha.
Dakika moja.
Badilisha mtizamo wako kwenye maisha. Utashangaa mambo yote yanabadilika. Mabadiliko yanawezekana. Ushindi unawezekana, lakini lazima uanzie kwenye nini? Kwenye mindset. Tuombe.
Tusimame. Tusimame jamani. Wewe unaona umekaa?
Omba huku umeweka mikono yako miwili kichwani kabisa. Oka, tunaombea kichwa chako. Omba hiyo. Weka mikono miwili kichwani. Hii ni amri. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimelisikia neno lako. Leo hii nikiwa na akili timamu, ninaomba ubadilishe mtizamo wangu wa maisha. Fikra zilizoganda hasi, mitazamo yoyote hasi iliyojengeka ndani yangu ikabadilike leo kwa jina la Yesu. Fikra za kushindwa, fikra za kukatishwa tamaa, fikra za umaskini zikapate kubadilika leo, maana neno lako linasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Maana neno lako linasema ninayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Leo hii ninakiri kwamba
Ninakiri kwamba hakuna jambo gumu lolote ambalo sitaliweza.
hakuna jambo gumu lolote ambalo sitaliweza.
Badilisha fikra zangu, badilisha mtazamo wangu, badilisha kutizama kwangu.
Badilisha fikra zangu, badilisha mtazamo wangu, badilisha kutazama kwangu.
Kuanzia leo niangalie maisha kwa namna tofauti.
Kuanzia leo niangalie maisha kwa namna tofauti.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Ngoja nikuombee sasa. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na watoto wako jioni ya leo. Wamekuja hapa toka asubuhi na umefika muda wataondoka. Ninaomba neno hili likapate nafasi ndani ya moyo wa mtu mmoja aliyokuja mahali hapo. Msaidie aweze kuanza kupiga hatua Kwenye kile ambacho umemwitia katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa viongozi wote walioweza kukubali kuandaa jambo hili. Ninaamini kabisa kuna mtu mmoja aliyopo katikati yetu ambaye historia yake ya maisha imebadilika leo. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaomba na kushukuru. Amen.
Thank you for watching Miito Jesuit AOR. Don't forget to subscribe.
Yesu, oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia Yesu, oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia milele.